Akizindua baraza la biashara la mkoa, Mheshimiwa Hassan amesema lengo la kuundwa baraza hilo ni kuwadhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu, hivyo amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanaingiza nchini bidhaa zilizo bora ili kuleta ushindani wa kibiashara.
Mpaka sasa hivi mtu wa aina hiyo ambaye haendani na matakwa ya serikali, anapinga sheria, haangalii maslahi ya wananchi kwa sekta ya biashara, mimi nakuahidi kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakula naye sahani moja, na naomba waliokuweko hapa wote na wanaonisikia tushirikiane katika hili. Nchi itajengwa na wananchi wenyewe kwa pamoja, tunaweza kuipeleka Zanzibar katika maendeleo tuliyokusudia.
Katibu wa baraza hilo la biashara ndugu Bakari Haji amewataka wajumbe walioteuliwa kuyafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na baraza hilo ili waweze kuleta mabadiliko katika sekta hiyo.
Lakini umuhimu wake ni kwamba msingi mkubwa wa baraza la biashara ni majadiliano ya kibiashara kati ya wafanyabiashara, sekta binafsi na serikali. Sasa ikaonekana kwamba hatuwezi kukaa katika national level tukaacha kufanya discussion na wafanyabiashara au sekta binafsi kwenye regional level, kwa sababu huku ndiko hasa kwenye utendakazi, huku ndio kwenye fanya biashara. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba mabaraza haya yatakuwa yanajadili na kuibua changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara, na baadaye zile changamoto ambazo zimeibuliwa kutoka level ya mikoa. Kuna
Naye mwenyekiti wa baraza mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema atahakikisha baraza hilo linakuwa karibu na wafanyabiashara ili kufikia lengo la kuwaletea maendeleo wananchi.
Lakini yako matarajio ya serikali na yako matarajio ya wafanya biashara. Wajibu wetu sisi tulioteuliwa kuwa wajumbe pamoja na mimi mwenyekiti na katibu ni kuona vipi tunayafikia matarajio ya pande zote hizo mbili.
Ni Shadia Mohamed, ZBC.